Naam, shukrani sana kwa kuendelea kuwa nasi. Bado tunaendelea kuitazama mijadala mbalimbali mikubwa ambayo kwa namna moja ama nyingine imekuwa ikishika hatamu na kuzungumzwa sana kwenye vyombo mbalimbali vya habari. Tunafahamu kwamba katika siku za hivi karibuni, miongoni mwa mijadala mikubwa hasa ambao ulianzia kule visiwani Zanzibar ni kuhusiana na namna ambavyo watumishi wa umma wanatakiwa kuhakikisha kuwa wanaweka wazi ama mwenendo wa viongozi wa umma katika ujazaji wa fomu za tamko la rasilimali pamoja na madeni. Hivyo kulikuwa kuna kama mvutano hivi ambao ulikuwepo, lakini pia kama sitofahamu, kwa sababu ukijaribu kuangalia huko nyuma ni kama mwitikio wa hili zoezi ulikuwa mkubwa, lakini hivi karibuni ulikuwa ni kama unapungua, hali iliyomlazimu Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi kuweka nguvu kubwa na kutoa onyo kali kwa wale ambao walikuwa wamechelewa kukamilisha ujazwaji wa fomu hizo. Sasa tunaliangalia hilo na mwenendo wa viongozi mbalimbali wa umma katika ujazaji wa fomu hizo za tamko la rasilimali pamoja na madeni. Kwanza tufahamu tamko la rasilimali pamoja na madeni hasa linamaanisha nini, na ili kujua undani kuhusiana na hilo na mchakato wote huu, tutakuwa na mchambuzi wa masuala ya siasa ambaye ni Miraji Msafiri, niweze kuzungumza naye mawili matatu hapa nikiwa na Hilda 24. Mzee Miraji, karibu sana.
Nashukuru, asante.
Za huko tunakotoka, bila shaka tuko vizuri.
Safi. Bila shaka.
Ndio. Sasa haya mambo yamekuwepo, lakini hayatokei mara kwa mara watu wakafahamu sana. Pengine utupitishe katika hilo. Tunaposema tamko la mwenendo wa viongozi wa umma katika ujazaji, tunaposema tamko la mwenendo wa viongozi wa umma katika rasilimali na vitu ambavyo wanamiliki au madeni, tunamaanisha nini?
Kwanza ile ni fomu ambayo ipo kisheria na kila kiongozi wa umma anatakiwa kujaza fomu ile, ambapo ndani yake kama ulivyosema atafanya declaration, atatangaza au ataweka bayana mali anazomiliki, ataweka bayana kama ana rasilimali lakini pia ataeleza kama ikiwa ana madeni, ana hisa na mambo mengine kadhaa wa kadhaa, ili kuhakikisha kwamba huyu kiongozi anapoingia madarakani anajulikana anamiliki kipi na kipi.
Kwa hiyo ni kwamba anatakiwa ajaze anapoingia, akiwa madarakani na anapotoka, au anajaza tu anapoingia na anapotoka.
Bila shaka anapoingia na anapotoka, kwa sababu dhamira kubwa hasa kumekuwa na malalamiko mpaka sababu ya kuja hii sheria ya maadili. Kulikuwa na malalamiko mengi sana huko siku za nyuma kwamba mtu anaweza kuwa ni mtu wa kawaida tu hivi, ana kipato cha kawaida, lakini siku tu akipata nafasi au fursa ya kuingia kwenye utumishi wa umma, unashangaa kama labda pengine kule kwenye utumishi wa umma kimekuwa ni labda pengine ni kiwanda cha kufua fedha au cha kufua mali.
Sehemu fulani
Kwa hivyo kuna tofauti kubwa sana ukitazama kipato cha mtu anachopata ikiwa labda pengine ni kwenye mshahara na marupurupu yake na mali anazomiliki. Kwa hivyo hii zaidi ilikuwa ni katika suala zima la kudhibiti utajiri usiotambulika, chanzo chake na sababu zake kwa watumishi wa umma, ili kupambana na kupiga vita wizi, rushwa, ubadhirifu na matumizi mabaya ya rasilimali za umma.
Rasilimali za umma. Sasa ukijaribu kuangalia kuna namna tofauti tofauti, na wakati tunasema wewe unabuni sheria na watu pia wanabuni mbinu za kuweza kuavoid hiyo kitu. Ya, ni kwa namna gani hii inaweza kuleta ufanisi ama ni ufanisi ama ina ufanisi kiasi gani kwenye kuhakikisha inapambana na lengo halisi hasa la kuianzisha?
Mpaka zinakuja hizi sheria za maadili, maana yake ni kwamba tayari kuna vitu hivi ambavyo haviko sawa kwa watu. Unajua, kama jamii inakwenda vizuri, watu wanafata taratibu, hakuna hizi matatizo ya hapa na pale, wala hakukuwa na sababu ya kuwepo hizi sheria. Kwa hivyo uwepo wa hizi sheria maana yake ni kwamba tunataka kuziba na kudhibiti hiyo mianya. Sasa kama ni hivyo basi, kuna umuhimu mkubwa sana wa kuhakikisha kila ambaye, manake labda pengine tuseme hivi, maadili, kila sehemu, kila jambo lina maadili yake. Kwa hivyo hawa viongozi wa umma wamewekewa mwenendo na tabia ambazo zinawapasa waende nazo, na haya hayakuanza leo. Kabla ya hizi sheria huko nyuma, si tulikuwa tuna mambo kama yale maazimio, Azimio la Arusha na mengineo kwenye chama. Wakati huo Chama cha Mapinduzi ni kimoja tu, kuna miiko na maadili ya viongozi.
Kwa hivyo kila pahala kuna miiko na maadili yake. Sasa watumishi wa umma nao wamewekewa maadili ili wakiyafata maadili hayo watafanya kazi zao vizuri. Lakini je, kuna kuweka kuwepo ni jambo moja, kuyafata ni jambo la pili, na kuto kuyafata, adhabu anayoweza kuipata mtu kwa kuto kuyafata ni jambo la tatu. Tujiulize, tokea ilipopitishwa sheria hii ya maadili ya viongozi wa umma, viongozi wangapi wamepelekwa mahakamani kwa kukiuka maadili na wakatiwa hatiani? Lakini hata sheria yenyewe ni sheria ya kwamba inatakiwa iwepo, lakini ina uwazi kiasi gani? Kwa mfano, kiongozi wa umma tunasema ni public figure, lakini katika sheria ya maadili alipotakiwa kutangaza zile mali zake, lengo ni nini? Si kwamba waweze kumjudge kama wewe kwa kipindi hichi mbona umebadilika, umekuwa na hivi na hivi na hivi. Lakini ile sheria inavyotamka kwamba mimi tuseme kisheria naruhusiwa kuweza kwenda kwa kamishna nikaomba kuona fomu aliyojaza yule mtu, lakini niwe nina mashaka, niwe nina tuhuma, niziwasilishe, ionekane napaswa kufanya hivyo, na nikishakufanya kuna vitu ambavyo napigwa marufuku, siwezi kuvitumia dhidi yake, siwezi kutumia labda pengine kwenye majukwaa ya siasa, siwezi kutumia kwenye vyombo vya habari na vitu vingine na kadhalika na kadhalika. Sasa unajiuliza, kuwepo kwa yale maadili na ni ile ujazaji wa ile fomu na kutaja zile rasilimali, mali zake, madeni, akiba zilizoko benki na vitu vingine, ikiwa bado itaendelea kubaki ni siri, sisi tunawezaje kujua kama huyu alipoingia alikuwa na hichi, lakini alitamka hichi na kuna hichi hakukitamka? Kwa sababu mtu anaweza katamka, na pale anatamka mali zake yeye, mali za mkewe na mali za watoto wake, wale ambao bado hawajaweza kujitegemea chini ya miaka 18.
Okay.
Maana ukishakuwa kama wewe unaweza kumiliki mali yako mwenyewe.
Anaweza kutafuta za kwake mwenyewe.
Lakini mtoto wa miaka 7 ana nyumba, ameipataje? Definitely ni baba yake au ni mama yake, au labda iwe ni urathi, na kama ni urathi maana yake mzazi amefariki, labda iwe ni zawadi amepewa na babu na kitu kingine. Sasa hatueleze. Sasa hivyo vitu vikiwa havielezeki, lakini mimi na wewe tutajuaje mbunge wetu? Tutajuaje waziri wetu? Tutajuaje mkurugenzi katika wizara anayotuongoza kama hichi alichonacho ndicho alichokideclare? Kwa hivyo bado ule usiri uliodhibitiwa na sheria haupelekei nafasi na fursa ya watu kuweza kujua kama viongozi wao ikiwa wamekengeuka.
Kabla ya kuendelea, Kennedy, awali uligusia kuhusiana na kule Zanzibar na kile ambacho Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi alikieleza baada ya kuona baadhi ya watu ama viongozi ambao walitajwa kwenye sheria ya maadili na viongozi wa umma wajaze fomu za tamko la rasilimali na madeni na kuzirejesha na kuona mwitikio huo kuwa mdogo.
Takwimu zetu zinaonyesha kuwa hadi tarehe ya jana, tunafunga ofisi tarehe 18, jumla ya viongozi waliorejesha fomu ni 922, sawa na asilimia 36 ya viongozi wanaopaswa kujaza na kuwasilisha fomu. Ingawa tarehe 30 na 31 Disemba itakuwa ni siku ya Jumamosi na Jumapili, afisi ya tume zitakuwa wazi kuendelea kupokea fomu za viongozi. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa mgeni rasmi, tuendelee kuwakumbusha tena viongozi wa umma wajibu wao ili tusije kupindukia muda uliowekwa na sheria ya maadili ya viongozi wa umma.
Nimeshtuka kidogo niliposikia mpaka leo, mwaka jana kati ya watu 2600 na kitu waliokuwa wamechelewa kurudisha walikuwa watu 11. Leo kama alivyokuwa anasema mwenyekiti, zikiwa zimebaki siku 8 ni asilimia 30 na kitu tu ambao tumerudisha. Hapa kuna tatizo. Pengine tatizo ni watu kujisahau. Pengine tatizo ni kudhani kwamba hakutokuwa na hatua. Lakini nataka nikwambieni, tarehe 31 ikipita hujarudisha fomu, hatua lazima zichukuliwe.
Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Na hiyo ilikuwa ni Disemba 19 Zikiwa zimesalia siku 8, leo bila shaka itakuwa zimesalia kama siku 2, kesho na kesho kutwa ndio zoezi hilo kuhitimishwa.
Imesalia siku mbili. Sasa unaweza ukaona limepungua kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kama anasema mwaka jana ni kama watu 11, wachache sana.
Wakati kama huo walikuwa watu wachache, lakini kama mwitikio huo umekuwa mdogo, Mzee Miraji, unadhani ni kwa nini?
La kwanza ni mazoea. Jambo likishakuzoeleka watu wanaona ni kawaida. Lakini la pili niliuliza hapa, kuna kwa mfano kiongozi hakuwasilisha au amechelewa kuwasilisha fomu ya maadili, anachukuliwa hatua gani? Sasa ndicho alichokuja nacho na Mheshimiwa Rais. Manake kwa mfano mahakamani ukichelewa kuwasilisha fomu, kama ulitakiwa upeleke hati ya kiapo au kitu chochote, inabidi sasa uapply kuomba kusajili kile kitu nje ya wakati, na ueleze kwa nini unapeleka nje ya wakati, na sababu zako zikiwa hazikuiridhisha mahakama, maana yake nani, fomu yako ile hati, document yako haiwezi kupokelewa.
Wakati pokelewa.
Sasa hata hawa wanaochelewa, kwa nini wanachelewa? Na ni jambo la kisheria. Manake ikiwa hukupeleka kwa wakati, umekiuka sheria. Sheria imeweka deadline, wewe hukupeleka, manake umekiuka sheria ya maadili ya viongozi. Hilo ni kosa la kwanza. Kama umekiuka hiyo sheria, lazima utueleze kwa nini ulichelewa. Sababu zako zikiridhisha, sawa. Kama hazikuridhisha, uchukuliwe hatua. Na kiongozi asiye na maadili, jambo la kwanza ni kwamba anapoteza sifa ya kuwa kiongozi. Huna maadili, unakuwaje kuwa kiongozi? Maadili ya kwanza unatakiwa ujaze fomu ya maadili, wewe hujazi. Kwa hivyo mimi nadhani mazoea haya na kuto kuchukuliwa hatua za kisheria kwa viongozi wanaokiuka maadili, wanaokiuka sheria, ndio haya mazoea kubebana ndio kunakopelekea haya.
What if kama kiongozi akawa na hivyo vitu ama mali nyingi ambazo anazimiliki ambazo pengine hajaziongeza ama hajaziorodhesha kwenye hii fomu ambayo anatakiwa ajaze, lakini wakati huo pia pengine kwenye umiliki akamilikisha mtu mwingine ambaye labda hayupo miongoni mwa wale ambao wanaorodheshwa pia kama mke, si watoto na nani, pengine akaweka mtoto wa mjomba wake, akamweka binamu yake ambaye akaziwekeza ama akazianzisha kwa jina la huyo mtu mwingine, manake tayari kwenye mfumo huu wamemkosa, sio?
Kwanza kuna faida na hasara kufanya hivyo. Unaweza ukamwamini mtu ukatumia jina lake ili kutaka kuficha ule uhalali wa wewe kumiliki zile mali, halafu baadaye huyu akakugeuka. Au mtu anafariki, watoto wake wanaona ile, wanatambua ni mali ya mzee, au wanafariki yeye yule, watoto wa yule wanaona ni mali ya baba yao. Kwa hivyo hiyo inaweza ikaleta nani, na wakienda kwenye jicho la sheria moja kwa moja linamtazama kwamba yule ndio mmiliki halali.
Halali.
Lakini la pili, kama itabainika ni kweli mali ile ni ya kiongozi
Na ametumia jina la mtu mwingine.
kwa makusudi ili kuficha kujulikana kama yeye ndio mmiliki wa mali ile, maana yake panahitajika pafanyike uchunguzi. Ina maana njia pengine alizotumia kupata hiyo mali sio za halali.
Kwa hiyo unadhani kwa mtazamo wako viongozi wote ambao wanakuwa wanajisajili kwenye hizi fomu wanaziandika na kuweza kuandika zile mali wanazozimiliki, madeni hayo na vitu kama hivyo, hawahitaji namna hiyo ya kuchunguzwa zaidi, ama pengine uaminifu ni mkubwa kiasi hicho kwa hivi sasa?
Na ndio maana nikasema ingekuwa hivi vitu angalau vina uhuru mkubwa kidogo zaidi ya huu uliopo kwa watu kuweza kujua, kwa sababu mimi ndio ninayemjua mtu ninayeishi naye zaidi kuliko wewe anayekuletea fomu ofisini.
Kwa maana uwanda wa kuchunguza ungekuwa mpana zaidi,
Au kama kuna kitu chochote ambacho kinafanyika kufuatilia zaidi kuhusiana na taarifa ambazo zinatolewa.
Hebu tujiulize, viongozi wanaopaswa kujaza fomu za maadili ni wangapi? Ni kwa maelfu. Tume ifanye kazi kila siku, manake ikiwa itachunguza, ianze kazi ya kuchunguza hawa watu,
mmoja baada ya mwingine.
na kila siku zinavyokwenda ndivyo maisha ya watu yanavyozidi kubadilika. Sio kama vile alivyoingia atabaki hivyo hivyo. Lakini huu wigo ungetanuka, maana yake taarifa zingekuwa zinapatikana. Sasa kwangu mimi nadhani kwamba hii ni procedure tu, zipo, zitimizwe, zifatwe, lakini sidhani kama zinasaidia kwa kiasi kinachotazamiwa zisaidie. Na ndio maana bado viongozi wa umma wanaishi wakiwa ni watumishi wa umma, lakini maisha yao wanayoishi wanaweza kushinda hata wafanyabiashara ambao wanatengeneza faida. Kwa sababu katika utumishi wa umma hutazamiwi kutengeneza faida. Wafanya biashara ndio wanaopaswa watengeneze faida. Lakini leo unaweza ukakuta mtumishi wa umma anaweza kumshinda mfanya biashara, mpaka unajiuliza huyu ni mtumishi wa umma na kiwango chake, kama tungekuwa tunahesabu mshahara wake na marupurupu yake na mambo yake yote, hawezi kuzidi milioni 4-5 kwa mwezi.
Lakini inawezekana pia amefanya uwekezaji labda kwenye
Ndio maana anatakiwa adeclare, tuweze kusema huyu ni mtumishi wa umma. Zamani ilikuwa mtumishi wa umma haruhusiwi kuwa na mishahara miwili, haruhusiwi kuwa anafanya kazi pengine kwenye kampuni nyingine, haruhusiwi kuwa anafanya biashara, ana nyumba za kupangisha. Sasa hivi hivyo vitu si vinaruhusiwa? Basi tueleze, kama mimi mwenzenu, pamoja na kwamba mnaniajiri, lakini nina biashara yangu fulani fulani. Pamoja na kwamba mnaniajiri, mimi nina akiba yangu kiasi fulani bank, na urithi wa shamba hizi na hizi, na hisa katika kampuni fulani na fulani, na ile inasaidia hata unapoteuliwa. Kama mnakumbuka, kuna nadhani ni waziri hivi aliteuliwa, sijui ni waziri au ni nani aliteuliwa hivi karibuni, halafu
Ni Maharage Chande aliteuliwa kwenda TTCL, baadaye rais akamhamisha kwa baada ya anagundua kwamba ana maslahi mengine pia pale ya kiuwekezaji ambao nadhani pengine ilikuwa ni hisa, kwa akamhamisha sehemu nyingine.
ana maslahi. Kwa hivyo viongozi wanapaswa kujulikana hivyo, ili Mheshimiwa Rais au mwingine yote mwenye mamlaka asije akamteua akampeleka pahala, kumbe pale pahala yeye mwenyewe ana maslahi napo.
Ana maslahi napo.
Itakuwa ni double standard, atawajibika vipi? Na ndio maana hii sheria inakuwepo. Lakini dhamira kubwa zaidi katika hii sheria ni kupambana na kuzuia masuala mazima ya rushwa, kwa sababu utajiri mkubwa wanaoupata viongozi au watumishi wa umma, aidha utakuwa, yani ukiwa si halali, utaambatana na rushwa, utaambatana na matumizi mabaya ya fedha, utaambatana na kufanya kazi chini ya kiwango, ubadhirifu, uongo, wizi. Sasa ni kudhibiti haya mambo. Bwana we mwenzetu, ghafla tumekuona 1 2 3, hebu tueleze vipi imekuwaje?
Mbona haraka haraka hivyo?
Mbona haraka haraka hivyo?
Mapema sana.
Haya, tuangalie kwa upande wa kule Zanzibar, tuangalie na kule Dodoma ambapo katibu wa ukuzaji wa maadili kutoka Secretariat ya Maadili ya Viongozi wa Umma Waziri Kipacha alisema viongozi wa umma 2475 kati ya 15,762 wamewasilisha tamko lao la rasilimali na madeni kwa kamishna wa maadili, idadi ambayo ni sawa na asilimia 16 tu na ya viongozi wote wanaopaswa kuwasilisha tamko hilo kwa mujibu wa sheria, ambapo zaidi ya 13,000 walikuwa bado hawajarejesha. Na hii ilikuwa ni Disemba 21. Sasa tuangalie namna fomu hizi zinavyo alivyoeleza zaidi, lakini namna ambavyo pia zinazuia mianya ya ubadhirifu wa mali za umma kwa viongozi huko serikalini.
Kati ya kiongozi huyo na waandishi wa habari, ndipo akaweka wazi kuhusiana na mwenendo wa urejeshaji wa matamko hayo ya rasilimali na madeni ya viongozi wa umma.
Jumla ya viongozi wa umma 2475 kati ya 15,762 walikuwa wamewasilisha tamko la rasilimali na madeni kwa kamishna wa maadili. Idadi hiyo ni sawa na asilimia 16 ya viongozi wote au wa umma ambao walipaswa kuwasilisha tamko lao kwa kamishna wa maadili. Kama tunavyofahamu, zimebakia siku 10 tu kufika tarehe ya mwisho kwa viongozi wa umma kuwasilisha tamko lao la mwaka, kwa maana ya tarehe 31 Disemba. Kiongozi akishindwa kuwasilisha tamko au akichelewa kuwasilisha tamko au akiwasilisha tamko huku akijua kwamba ni la uongo katika kipengele chochote, anakuwa amekiuka kifungu cha 16 cha sheria ya maadili ya viongozi wa umma na hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yake. Kuna kiongozi mmoja ambaye alionekana kwamba Taarifa zake sio za kweli, kwa maana ya kwamba alikuwa ana mali nyingine ambazo hakuwa amezitaja kwenye tamko lake, na ilipofuatiliwa ikaonekana kwamba zile mali ni za kwake na hakuwa amezitaja. Alifikishwa kwenye baraza la maadili na alichukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria.
Zoezi la urejeshaji wa tamko la rasilimali na madeni linafanyika kwa mujibu wa sheria ya maadili ya viongozi wa umma namba 13 ya mwaka 1995. Joyce Mwakalinga, Azam News, Dodoma.
Naam, ilikuwa taarifa yake Joyce Mwakalinga kama ambavyo nilikujuza ya Disemba 21. Mpaka kufikia hapo asilimia ndio ilikuwa hiyo ndogo, takriban 16 ambao walikuwa wamerejesha fomu, lakini tumesikia mmoja ambaye taarifa zake zilionekana sio sahihi ndio alichukuliwa hatua. Una tathmini vipi pengine idadi ya huyu mmoja ambaye amebainika, lakini wingi wa wote ambao wanakuwa na nafasi ya kuwasilisha ama kufikisha hizo taarifa zao?
Bado hawajarejesha.
Unajua, ukifuatilia kiongozi wa umma hasa wale wanaokula viapo, sambamba na kiapo kile cha utiifu na utendaji kazi, pale pale wanakula na kiapo cha maadili. Nadhani sasa wakati umefika kwamba immediately baada ya kula, si mtu anajua zile taratibu, immediately baada ya uteuzi kula kiapo, si zaidi ya mwezi mmoja awe amejaza ile fomu ya maadili. Kwa sababu fikiria mtu mwenye majukumu mengi anapokuwa ana muda mrefu, anaweza pengine mwenyewe anaona nitafanya kesho, nitafanya kesho kutwa, anaendelea na shughuli zake, mambo yanambana kila siku yanakuwa, halafu hili na lenyewe ni jambo muhimu.
Muhimu
Lakini kabla hajazama kwenye kina cha utendaji wa shughuli zake, tunaambia miongoni mwa vitu ambavyo vitakuweka hapo juu ya kiti, tujazie na hii fomu.
pamoja na hiki tujue una nini na nini.
Swala la kwamba ametaja hapa kamishna, mtu mmoja aliwahi, kiongozi labda pengine aliwahi kupatikana na hiyo kwamba amefanya udanganyifu na akapelekwa kwenye baraza la maadili, ingawa hatukuambiwa ni nani na amechukuliwa hatua gani, lakini mimi nadhani kwamba sijui huyo alikosea wapi mpaka kirahisi hivyo akaweza kuonekana. Manake huyo aliweka mambo ambayo kidogo hayafichiki fichiki
Kwa sababu alivyozungumza yeye ni kwamba kuna baadhi ya mali ambazo ni za kwake na waligundua na hakuzitaja kwenye hiyo fomu.
na hakuzitaja.
Sasa najaribu tu kupiga hesabu ya haraka haraka. Kwa shughuli zilivyo za kitaifa, mambo yalivyo mengi na kipindi hiki ambacho kinatolewa kwa watu kujaza hizi, ni rahisi kiasi hicho mtu kukumbuka kila kitu ambacho anacho, kila kitu.
Kukumbuka unakumbuka, kwa sababu ukiwa una nyumba tano haihitaji mtu aje
Au kuna kiwango ambacho kwamba mali kuanzia hii, ukiwa unamiliki kuanzia mali hii inabidi uiseme hii, hata ukiignore sawa, lakini au ni kila kitu.
mali utaje, hata kama ni nyumba moja sema nina nyumba moja, ndo mali yenyewe hiyo.
Okay.
Una shamba sema nina shamba,
Kwa hata kama nina baiskeli niseme nina baiskeli moja.
si mali? Ikiwa ni mali. Kama baskeli inaonekana ni kitu cha kawaida. Unajua katika hizi mali kuna vitu sasa hivi vimekuwa ni vya kawaida.
Yeah.
Lakini katika vitu vilivyotajwa mle, hata gari inahesabika kama ni kitu cha thamani. Kwa sababu kuna gari inaweza kuwa na thamani kuliko hata nyumba.
Yeah.
Sasa hivi kuna gari za milioni 500. Kwa hivyo kuna mtu ana nyumba milioni 50, wewe una gari ya milioni 500.
Kuna watu wanatembea na nyumba barabarani.
Kwa hivyo ile thamani yake ni kubwa. Sasa kimsingi inashtusha. Sisi tunazungumzia siku zote kuporomoka kwa maadili. Maadili, tusitazame yale maadili ya jamii tu ya watu kuvaa uchi, kuwa na tabia za ajabu ajabu. Hayo yanakuja pia pamoja na haya ni maadili katika jamii. Sasa tukizungumzia kuporomoka kwa maadili, maana yake tunataka kila daraja, kila ngazi, kila pahala, kila watu katika jamii waishi kwa taratibu, kanuni za maadili yao. Mfanyabiashara ana maadili yake, mwanafunzi na walimu wana maadili yao ya shule, kiongozi wa umma ana maadili yake. Ni vyema tuone viongozi wa umma wanaishi kwa kuzingatia maadili ya utendaji wa shughuli za umma.
Sasa unapoambiwa mpaka leo kwamba siku bado 10, zaidi ya 70%
Bado hawajawasilisha.
bado hawajawasilisha, ni kwamba hili jambo hawalipi mkazo.
Hawajipa kipaumbele. Mzee Abdullah, najaribu kuangalia pia ni kurejesha awali ambako ulikuwa umezungumza kanuni zinavyotaka mtu afanye, kwamba ukiwa una watoto ambao ni chini ya umri wa miaka 18, kama na wao kuna kitu wanamiliki, itabidi ukiorodheshe na useme wanamiliki nini. Naweza kuwa labda mtumishi wa serikali na kijana wangu ana miaka 21 ambaye anahesabiwa kama yuko independent, anaweza kutafuta pesa zake, lakini kwa sababu ni mwanangu nikaepuka kile pengine ambacho ulikuwa unakizungumza kwamba kuwekeza kwa mtu mwingine labda ili kukwepa hii rungu, ukasema mtoto wangu si anahesabiwa kama anajitegemea, nimtumie yeye. Huoni kama kuna haja ya kutanua misuli, hata kama si kufuatilia na kuinclude hicho kitu, lakini walau kuangalia kama kutazama hivi kwamba hiki anachokifanya, hiki anachokifanya kwenye uwanda wa wale wanaomzunguka kuna kipi na kipi, kwa sababu kwa hali ya kawaida pia kuna namna ambayo vijana sasa hivi tunachukuliwa kwamba kijana labda kama mimi hapa ukionekana una push V8 watu wanajiuliza maswali mengi, V8 katoa wapi? Yaani maswali yanakuwa mengi. Huoni kama kuna haja pia ya kulitazama hilo?
Sasa shida unajua inakuja wapi? Hata hivi sasa hivi sheria maadili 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 ni baada ya hizi kelele za kwenye vyombo vya habari ndio watu wanajua. Lakini kuna watu wengi wa kawaida mtaani hawajui maadili ya viongozi, sheria yake ikoje.
Ikoje? Kwa sababu kuna ofisi, kama kumbukumbu zangu ziko sawa, kuna ofisi ipo ya serikali, kama mwananchi unaweza ukaenda ukaangalia kiongozi wangu anamiliki nini na nini.
Na hiyo ndio unaambiwa unapeleka maombi, sababu zako ni zipi, na kuna masharti yake katika kutumia.
Nadhani ipo.
Sio kama ile kitu ni public tu hivi,
Kwa kila mtu kwa
Kwa utaratibu ambao
kwa utaratibu.
utaratibu.
Na
Kwa kama mwananchi ana uwezo wa kwenda kuangalia kiongozi wangu kwenye taasisi hii amejisajili anamiliki nini na nini, sio?
una malalamiko au una mashaka kama hivyo, tuseme huyu ana mtoto wake sawa, ana miaka 20, lakini kwa maisha haya kumiliki vitu hivi, tunataka tuone huyu mali hizi amezipataje.
Kwa maisha haya.
Sasa unajua shida inakuja, ufahamu wa watu katika kuelewa hii sheria ya maadili hautoshelezi. Ufahamu wa watu katika kuelewa namna gani viongozi wanabanwa na hii sheria. Na ndio hiyo unasema kiongozi anaweza kuwa na mtoto wake wa miaka 20, mtoto anamiliki mjengo, anamiliki hichi, anamiliki hichi, anamiliki hichi. Chimbuko la yeye kupata vile vitu ni nini? Amewezaje kwa muda huu mfupi wa miaka 22 akaweza kumiliki hivyo vitu? Sasa kama ingelikuwa watu wana huo ufahamu huko mitaani wanapoishi, si wanajua? Wanajua mtoto wa mzee bwana, pengine anamshinda mzee mwenyewe.
Mashallah.
Mzee anaonekana jioni jioni, kuna ofisi fulani anakwenda, ni kampuni kubwa pale, mwenyewe ana mipango pango yake. Sasa watu kwa sababu hawajui hivyo vitu, mpaka hizo taarifa zifike kwa kamishna wa maadili au hayo malalamiko yafike, sio leo. Kwanza mtu hata huo utaratibu wenyewe wa kuwasilisha malalamiko anauelewa, pahala pa kuwasilisha malalamiko anapaelewa.
Kwa nini kifanyike sasa? Maana ni kama inakuwa ipo ila ni kama kutimiza wajibu, haina meno ya kung'ata.
Ndio maana nikasema kwanza ufahamu wenyewe wa jamii juu ya suala zima la maadili ya viongozi wa umma wanalielewa. Kwa hivyo kuna kazi kwa hii kamisheni ya maadili ya viongozi wa umma kutoka na kutoa elimu, kwa sababu kiongozi wa umma hana chapa. Kesho na kesho kutwa wewe hapa unaweza kuwa kiongozi wa umma. Kuna waandishi wa habari wangapi wameteuliwa kuwa wakuu wa wilaya?
Wapo.
Kuna wengine sasa hivi wako Ikulu. Kwa hivyo maana yake kuwa kiongozi wa umma ni kitu kinachoweza kumkuta mtu yoyote katika jamii ya Tanzania, mradi akidhi vile vigezo vya kuwekwa pale pahala. Kwa hivyo hata wewe hapo ukiteuliwa leo kuwa kiongozi wa umma, kuna mambo mengi inabidi uanze kujifunza. Utaweza kwenda nayo kwa huo wakati? Basi angalau kuna haya mambo ya lazima, mambo ya muhimu, yaeleweke. Hata mimi tunaweza kuwa naishi na wewe, ni rafiki yangu, wewe mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, unanituma kwenye shughuli zako, lakini mimi sielewi. Sasa kama naelewa, unaponituma kwenye shughuli zako, kuna baadhi ya mali unatumia jina langu, unatumia TIN namba yangu, una biashara lakini unatumia TIN namba yangu. Mimi Kama nina uelewa wa hiyo sheria, naweza nikaona mkubwa hapa anakwepa. Kwa hivyo kuna siku hata mimi nitakuja kuhojiwa, wewe unasema mali hii yako, duka hili lako, umetoa wapi?
Umetoa wapi?
Kwa sababu kumsaidia mtu kufanya uovu, manake na wewe ni mwovu.
Sehemu ya hilo. Asante sana Mzee Said Miraj, tunakushukuru kwa uchambuzi huu na kwa haya ambayo umetueleza, na hakika elimu na uelewa zaidi inapaswa kujengwa ili uweze kufahamu ama jamii pia iweze kuwa shirikishi katika suala hili la maadili na mienendo ya viongozi.